Vipi? Mambo vipi? Habari ya mapambano? Karibu sana katika mwendelezo wa programu yetu. Karibu sana katika mwendelezo wa programu yetu. Nikaribishe sana na nikupongeze pia kwa kuweza kuwa katika hii program, kwa kuweza kufuatilia, kwa sababu kuna jambo unalitafuta, na kwa sababu kuna jambo unalitafuta, nikupongeze na nakuombea Mungu akusaidie, kwa sababu somo la leo ni somo ambalo linatuhitimishia ile picha nzima ambayo tulikuwa tunataka iweze kutokea. Tulianza safari ya safari ambayo tunasema kuna mahali tunatamani kufika. Kumbuka programu yetu inasema jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani katika eneo dogo. Okay. Of course sio katika eneo dogo, lakini inataka kumaanisha kwamba jinsi ambavyo tunaweza kutajirika kupitia mradi, safari inayoanzia nyumbani. Safari ambayo inaanzia nyumbani. Sasa basi, tumeshajadili mambo kadha wa kadha, kwa maana ya kwamba tumeangalia kuhusiana na tumeangalia maadui, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunaangalia adui mbegu bora, eneo la kufugia, udhibiti wa magonjwa, lishe na chakula. Sasa hivi tunataka kuangalia adui namba 6, anaitwa taarifa sahihi. Taarifa sahihi kama adui namba 6. Labda nikikuuliza swali kwamba wewe unafikiri katika hizi changamoto 6, katika hawa maadui 6, yupi ndio mama wa yote? Yupi ndio mama wa yote? Yaani anayebeba hawa wote ni yupi? Yaani kipi ukikosa hapa huwezi kufanikiwa katika mradi? Kipi ukikosa huwezi kufanikiwa katika mradi? Sasa leo nataka tuangalie kuhusiana na adui namba 6 ambayo tunamuita taarifa sahihi. Adui namba 6 ambayo tunamuita taarifa sahihi. Nikukaribishe sana katika somo letu, naamini umejiandaa, una sehemu ya kunote kwa sababu nakwenda kujifunza somo ambalo litachukua muda kidogo. Nafikiri somo hili linaweza kupatia picha zaidi kuhusiana na maisha ulionayo. Sasa katika somo hili linatuambia, je, kweli umekwama kwa kukosa pesa? Je, kweli umekwama kwa kukosa pesa? Kwa sababu katika maisha tulionayo, kitu ambacho kimeonekana kinazuia sisi kusonga mbele, kitu ambacho kimeonekana kimetufanya tubaki tulipo, wengi sana tunaamini kwamba ni pesa. Sasa somo linatuuliza kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Je, ni kweli tumekwama kwa kukosa pesa? Hilo ndio swali linaloulizwa. Sasa kuna jibu linasema, hujakwama kwa kukosa pesa, umekwama kwa kukosa taarifa sahihi. Sasa manake nini? Tatizo sio mtaji ambao tumeuzoea, ambako tunafikiri au tunaamini kwamba mtaji ni pesa. Hilo sio tatizo. Tatizo ni kukosa taarifa sahihi. Taarifa zipo, taarifa sio shida. Tatizo ni taarifa sahihi. Hicho ndio kitu tulichokosa. Sasa pointi ya msingi ni nini? Leo hii mtu akitaka kukupoteza anaweza kufanya moja kati ya mambo matatu. Moja kati ya mambo matatu. Sasa inawezekana kwa kujua au kwa kutokujua, leo maisha yamefikia hapa tulipo.
Kitu cha kwanza anachoweza kufanya, anaweza akakuficha baadhi ya taarifa. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa cha kwanza, anaweza akakuficha baadhi ya taarifa. Naomba nifute hapa nipate space ili nipate kuandika. Anaweza akakuficha baadhi ya taarifa. Sasa inawezekana leo tunakwama kwa sababu tumefichwa taarifa sahihi. Ndio somo tunaloliangalia kwa sasa. Adui namba 6. Namba 1, inawezekana akakuficha taarifa. Hii namba 1. Namba 2, inawezekana akakupa, yani amekuficha kupata taarifa sahihi, au anaweza kukupatia taarifa zisizo sahihi, akakupa taarifa zisizo sahihi. Lakini cha tatu, anaweza kukupatia taarifa zenye kasi ndogo, taarifa zisizo na spidi au taarifa zenye spidi ndogo, taarifa zinazokuchelewesha. Sasa inawezekana leo maisha tulionayo yapo pale yalipo kwa sababu ya taarifa, kwa sababu taarifa ndio inakupa imani, imani ndio inakupa kuchukua hatua. Ulisikia taarifa fulani kuhusu mradi wa kuku, ukachukua hatua, ukaangukia pua. Katikati ya maamuzi, yani katikati unachukua hatua kwa sababu ya taarifa. Maanake nini sasa? Inawezekana ulifichwa taarifa sahihi, inawezekana ulipewa taarifa zisizo sahihi, au inawezekana umepewa taarifa ambazo zina spidi ndogo, taarifa ambazo zina spidi ndogo. Maanake nini? Kazi kubwa ya taarifa ni spidi. Kazi kubwa ya taarifa ni spidi. Sasa swali linakuja, wewe unaishi na taarifa zinazokupa spidi ipi? Sasa kuna mahusiano makubwa sana kati ya pesa na taarifa. Naomba nitakaa kwa muda mrefu kidogo hapo kuzungumzia hili. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya taarifa na pesa. Sasa kuna pointi ambayo mara nyingi napenda kuisema na kuirudia ya kwamba pesa hufuata taarifa na si vinginevyo. Pesa hufuata taarifa. Unajua, moja kati ya somo gumu sana kulifundisha na mtu kuvumilia kulisikiliza ni mtu ambaye kila siku usiku na mchana anatafuta pesa, halafu mwambie pesa itafutwe. Yaani nataka kuelewe. Iko hivi, pesa inategwa kisha yenyewe inakuja, na ikitafutwa inakimbia. Leo kwa mfano, huwezi kumkimbizia mbayuwayu, huwezi kumkimbizia kipepeo. Hiyo ndo tofauti sasa. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Umaskini hata tufanyaje hauwezi kuisha kwa kupewa pesa, kwa sababu pesa, umaskini sio kukosa pesa na utajiri sio kuwa na pesa. Kuna kitu nyuma kinachozuia mtu kufanikiwa, na kuna kitu nyuma zaidi ya pesa ndio kinafanya mtu awe tajiri. Kuna hii statement napenda kuitumia, nasema kuna mtu ambaye ni tajiri asiye na pesa na kuna mtu ambaye ni maskini mwenye pesa. Kwa mfano leo ukipewa milioni 10, wewe sio milionea, wewe unamiliki milioni 10. Kuna tofauti kati ya milionea na anayemiliki milioni 10. Sasa kwa nini nazungumzia hivyo? Iko hivi, ukimpa leo maskini milioni 50, ukija baada ya miezi 6, mwaka mmoja baada, utakuta amerudi maisha yale yale na anaweza kuwa amerudi kwenye mateso zaidi. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba kuna kitu nyuma kinachobeba mtu aitwe maskini na kuna kitu nyuma zaidi ya pesa kinachomfanya mtu awe tajiri. Ukimpa tajiri, ukanyang'anya pesa kwa tajiri, ukanyang'anya rasilimali, ukanyang'anya manyumba, ukampatia muda, baada ya muda anarudisha vitu vyake. Kwa Kwa sababu ile status, ile tunaita uwezo wa yeye kuwa tajiri bado uko ndani yake. Ile huyu ni maskini, kwa sababu kuna tofauti iko hivi, kuna tofauti kati ya mtu ambaye ni broke na mtu ambaye ni poor. Broke huyu amefilisika, amefilisika. Sasa kufilisika kuko kwa njia nyingi. Mtu anaweza akanyang'anywa vitu vyake, vitu vikaungua, vitu vikaibiwa, huyu tunaita yuko broke. Poor ni mtu ambaye sasa tunaita maskini. Huyu ni matokeo ya akili yake, utambulisho wake ndio umemfanya akaitwa maskini. Sasa utampatia pesa, lakini bado utambulisho wake utabaki pale pale. Ndani yake kuna hofu, kuna mashaka, kuna woga, kuna aibu, kuna ujinga, kuna uzembe, kuna uvivu, kuna ubinafsi. Hayo yote ndio yametengeneza kitu kinachoitwa maskini. Sasa maskini nasema is a flame, is a state. Yaani umaskini ni hali. Umaskini sio vitu ambavyo mtu anapewa. Utajiri sio vile vitu mtu anamiliki. Kuna kitu kinachofanya vile vitu vibaki kwake, hata vikiondoka virudi kwake. Hicho ndio tunachokizungumzia na ndicho kilichofanya tukaendelea kusema tujifunze, tujue kwa nini tupo katika hali tulionayo. Manake nini? Manake ni hivi. Sasa hivi maisha ulionayo rafiki yangu yapo kama yalivyo, si kwa sababu haukwenda shule, si kwa sababu wazazi wako hawakukupenda sana, si kwa sababu ya jinsi ulivyo, yani jinsi ambavyo nafikiri kuna watu wamesababisha. Ile imetokana na wewe ulipokea baadhi ya mambo ukayachukua yakawa ya kweli. Ni mambo gani? Taarifa ulizopokea ndio zimekufanya ukawa vile ulivyo. Nyuma ya kila hali ulionayo kuna taarifa iliingia ukaiamini. Ndio maana leo tunazungumzia adui mkubwa kuliko maadui wote tuliowaangalia. Sio lishe na chakula, sio kuchagua vifaranga, sio udhibiti wa magonjwa, sio ishu ya soko. Vyote vimebebwa na kitu kinachoitwa taarifa sahihi. Mtu anayefanikiwa leo ana taarifa sahihi. Iko hivi, ukiona kuna mtu anafanya vizuri zaidi yako, kuna moja kati ya mambo mawili yametokea. Namba moja, inawezekana anajua kitu ambacho wewe hujui. Anajua kitu ambacho wewe hujui. Hiyo ni moja kati ya sababu. Sababu ya pili, inawezekana anafanya kitu ambacho wewe hufanyi. Wote tumejua, wote tunafundishwa na Mwalimu Wahazi kuhusiana na jinsi tunavyoweza kutajirika kupitia mradi wa kuku. Sasa mbona kuna kina Kazoya ambao leo anatengeneza 30,000 mpaka 70,000 kwa siku, lakini mbona kuna watu wengine kupata 100,000 kwa mwezi imekuwa kasumba? Aha, mbona kuna kina Oswald Shilimba ambao leo wametengeneza project ya kuku ambayo kiasi imefika hawezi kusave vifaranga 2,000 kwa pamoja, kiasi ambacho anafikiri sasa aende nje ya nchi akatafute mbegu. Wote wamefundishwa na Mwalimu Wahazi, lakini mbona kuna mtu mwingine mpaka leo ana struggle? Kwa nini ana struggle? Yeye kapata taarifa kama mtu mwingine, ila hajazifanyia kazi. Kama kuna mtu ana struggle, anateseka, anatamani apate taarifa na kuna kitu anafanya, lakini anajitahidi kufanya bidii lakini hafanikiwi, huyu ana tatizo la taarifa sahihi. Manake ni iko hivi, pesa haifanyi mtu kuwa tajiri, isipokuwa mambo yanayomfanya mtu kuwa tajiri ni mambo yafuatayo. Namba moja, nidhamu. Namba moja, nidhamu. Namba moja, nidhamu. Jambo la pili tunaita mifumo. Jambo la tatu tunaita mikakati. Jambo la nne tunaita formula. Jambo la tano tunaita mastery. Mastery maanake ni ubobevu, ubobezi. Sikiliza, Haya mambo matano ndio yanamfanya mtu awe tajiri, sio pesa. Manake nini? Maskini akipewa pesa hana nidhamu, itaondoka. Maskini akipewa pesa hana mifumo. Leo kwa mfano, mtu amestaafu kapewa milioni 50. Hiyo ni story, babangu amestaafu juzi, kwa naelewa anachokiongea. Kapewa pesa, nafikiri almost mwaka mmoja sasa nasema hana hata 50 mpaka leo. Amepewa milioni 50, amepewa milioni 100. Ile pesa inakuja inakuta mfuko. Kwa niwafundishe kitu kimoja hapa kitawasaidia mbele ya safari. Pesa inauzidi milioni 3 ikifika, okay, tuzungumzie pesa gani? Milioni 3, milioni 5, milioni 3, milioni 5, 7. Yeah, of course tuseme kuanzia milioni 7. Hizi zingine zinaweza zikavumilia vumilia kidogo. Pesa inauzidi milioni 7 ikija ikakuta mfuko mmoja inaondoka. Pesa inatakiwa ije ikute mfumo. Kwa mfano, mtu ameanzisha kampuni, imekaa, imeshaanza kuoperate, inafanya kazi. Kampuni ni matokeo ya skills nyingi zimeungana kwa pamoja. Pesa ambayo ni chini ya milioni 5 haihitaji mfumo, inahitaji kitu kinaitwa ujuzi, kitu kinaitwa skills. Kuna tofauti kati ya ujuzi na biashara. Naweza kuwa na ujuzi wa masoko, lakini siwezi kuanzisha biashara, kwa sababu biashara ni bundles of skills. Biashara ni mkusanyiko wa ujuzi mbalimbali umeungana. Umeungana ujuzi wa marketing, wa masoko, umeungana ujuzi wa sales, wa mauzo, umeungana ujuzi wa uzalishaji, production skills, umeungana ujuzi wa finance, wa pesa, umeungana ujuzi wa uongozi, management. Ujuzi huu unapoungana pamoja ndio unatengeneza kitu kinachoitwa mfumo. Sasa ule mfumo ndio unaomfanya mtu akawa tajiri, sio pesa. Sasa angalia, maskini hana mfumo. Pesa ikija inakuta mfuko, inaondoka. Namba 3, mkakati. Mkakati maana yake nini? Mkakati ni mchakato wa kupata matokeo. Tunasema kwamba njia ya kupitia ili tufike sehemu fulani. Okay, tunataka leo kufanya biashara, tunataka kupata wateja. Je, tuna strategia ya kupata wateja? Yes, tunatangaza. Tunatangazaje? Yes, watakuja. Tunaongea nao vipi? Okay, watafika. Tunawahudumia vipi? Kila kitu kina mkakati. Sasa ule mkakati ndio kitu kinachovuta pesa. Namba 4 ni formula. Formula ni kanuni. Kanuni maana yake nini? Tukitaka kufanya jambo fulani, utaratibu wake ni huu hapa. Kanuni inapakiwa na vitu viwili. Nataka nini, nifanye nini ili kupata nini? Kanuni inabebwa na vitu viwili tu. Nataka nini kupata, ili nipate hiki, natakiwa nifanye hiki. Kanuni maanake ni clarity, uhalisia. Nikitaka nipate shilingi 500,000 kwa mwezi kupitia mradi wa bustani, natakiwa nifanye nini ili nipate? Inaitwa formula, inaitwa kanuni. Tunasema a proven way, njia iliyothibitishwa kwamba hii inaweza kanitoa hapa ikanipeleka. Tajiri ni mtu ambaye amediscover, ni mtu ambaye ameshagundua kwamba this is a formula. Hii maskini hana. Pesa inapokuja inakuja kwa sababu kuna formula. Kitu kingine, mastery. Mastery manake ni ubobezi. Ubobevu manake nini? Manake huyu ni mtu ambaye habahatishi anachofanya, amemaster kile kitu. Nini manake? Kwa lugha moja tunaita taarifa sahihi. Kwa lugha moja tunaita taarifa sahihi. Taarifa sahihi manake nini? Ni taarifa ambazo zitakusaidia. Swali ni kwamba umemwomba Mungu mwaka huu akupe pesa. Swali ninalokuuliza, unajiandaje kuzipokea? Mungu hakupi unachoomba. Sikiliza vizuri hizi statement zisije zikakuchanganya. Mungu hakupi unachoomba. Mungu anakupa ulichojiandaa nacho. Utaniambia si imeandikwa ombeni mtapewa? No. Kama tukiomba kwa mapenzi yake Tunajua tunao ujasiri kwamba yeye atatupatia. Sasa formula ya Mungu ni moja. Kama ukiomba kitu kilicho nje ya ufahamu wako, kile kitu kitakutawala. Sikiliza vizuri. Chochote kilicho nje ya ufahamu wako kitakutawala. Chochote kitakachokutawala utakitumikia. Ikitokea chochote ambacho itaonekana Mungu atakiruhusu kipite katika maisha yako, kwenye mikono yako, kitakuja kukucontrol. Mungu haruhusu kipite, kwa sababu mwisho wa siku utamsahau. Sasa Mungu hawezi kuruhusu kitu ambacho kije kucontrol. Na of course chochote kitakachokuja kitakachozidi ufahamu wako kitakutawala, kikutawala kitakupoteza. Leo kwa mfano ukimpatia mtu milioni 10, uwezo wake ni 500,000. Kinachotokea baada ya muda atatumia pesa zote mpaka ikifika 500,000 ndio akili inarudi. Kwa sababu pesa zote ambazo zimezidi 500,000 zitakuja kumcontrol. Kwa zitatumika ovyo ovyo, ikifika 500,000 ndio anapata akili, kumbe nilikuwa na pesa hapa, nilikuwa natakiwa kufanya nini? Mungu hawezi kuruhusu. Kwa hiyo tunasema Mungu hakupi unachoomba, Mungu anakupa ulichojiandaa nacho. Kwa sababu gani? Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachohitaji. Naomba nirudie. Mungu hakupatii unachotaka, anakupa unachokihitaji. Unachokitaka ni tamaa, unachokihitaji ndicho unachostahili. Unachokitamani ni kile ambacho kimekuzidi. Unachokihitaji ni kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako na ndicho unachostahili kupata. Sasa formula iko hivi: ikiwa nataka Mungu anisaidie kupata pesa fulani, nitampelekea ombi, kisha naanza kujiandaa kuzipokea. Kujiandaa kuzipokea manake natafuta information, natafuta taarifa, naziweka kwenye practice. Jinsi ninavyokuwa, Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya ulichoomba, zaidi ya unachofikiri, lakini kwa kigezo kimoja, kama una uwezo wa kuhimili atakachokifanya. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba chochote ambacho hujiandai nacho na unajua kabisa unakihitaji, Mungu hawezi kufanya. Anza kufanya maandalizi. Maandalizi yanaanza kujengwa kwenye taarifa. Siku zote tofauti ya ufahamu wa tajiri na maskini juu ya pesa ni huu ufuatao. Tajiri kila wakati amekuwa tajiri, tumesema sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya taarifa sahihi. Manake nini? Manake ni kwamba pesa kwa tajiri ni mtumishi. Tunasema pesa kwa tajiri ni mtumishi. Mtumishi manake nini? Servant. Yaani manake pesa inamtumikia. Ndio maana tajiri huwa hatafuti pesa, pesa inamtafuta yeye. Lakini maskini mambo ni tofauti. Pesa kwa maskini ni bosi. Pesa kwa maskini ni bosi. Yaani manake maskini anainyenyekea pesa, manake anaitumikia pesa. Kwa nini inatokea? Inatokea kwa sababu akili ya kitajiri siku zote inachofanya, inajua kitu tunakiita button ya kubonyeza. Akili ya kitajiri siku zote inajua kitu kinachoitwa button ya kubonyeza. Button maanake ni kitufe. Inajua button ya kubonyeza, inajua kitufe cha kubonyeza. Kwa kinachofanyika, haiangalii kitu chochote. Ili iweze kubonyeza kitufe, inachofanya inajifunza sifa Na tabia ya inachokitaka. Naomba sikiza vizuri hapa rafiki yangu, somo ni heavy kidogo na naomba uvumilie kwa sababu ndio mwanzo mwisho litakuwa hivyo mpaka tunatoboa, kwa sababu huwezi kuwa tajiri ukaandaliwa kizembe na ukawa tajiri. Tutakuwa tunafanya vitu vya ajabu sana. Sikiliza, tajiri anajua button, anajua kitufe cha kubonyeza. Ili abonyeze kitufe, anachofanya nini? Anatafuta kujua sifa na tabia za pesa. Sifa na tabia za pesa. Unajuaje sifa na tabia za pesa? Lazima ujiulize, pesa ni kitu gani? Tunaizungumzia pesa, tunafahamu ni kitu gani? Kwa sababu kuitumia pesa sio kwamba tunaifahamu. Ukiwa unatafuta kitu ambacho ukifahamu ni ngumu kukipata, kwa sababu ukishajua sifa na tabia ya kitu ambacho unasema hichi kitu ni sehemu ya maisha yangu. Ulishawahi kujiuliza siku moja ukakaa chini? Yaani ngoja sasa tuwe wa kweli hapa. Jamani, tuko pamoja kweli? Naona kama somo limekuwa kavu kiasi ambacho sijui kama mpo au hampo. Hebu weka hata maua basi nione kama okay, tuendelee. Sikiliza. Ulishawahi kukaa na kutafakari siku moja? Ukaamka hata usiku wa manane hivi, yani watoto wako wamelala, yani unaona mambo hayaendi, lakini ukakaa siku moja ukasema no. Kwenye kitabu kuna mahali pameandikwa, kuna bwana mmoja kwa mwana mpotevu. Babake alikuwa tajiri, akasema tugawie vitu bwana, kila mtu agawane ashike vinjia. Jamaa kagawiwa vitu, akaenda zake mashariki ya mbali, akala huko akatapanya pesa, maisha yakawa magumu na njaa ikaingia katika yale maeneo. Sasa unajua utavumilia vyote lakini huwezi kuvumilia njaa. Jamaa siku moja akaamua, sifuni sitaki. Siku moja akaamua, okay, sasa njaa imeuma, njaa ilivyouma akatakiwa afanyaje? Ikatakiwa akatafute vibarua, akapewa kazi ya kulisha mkuu wa meza. Sasa akawa anakula chakula na mkuu wa meza. Mkuu wa meza anakula na yeye anakula pembeni. Siku moja huyu jamaa akasema no. Hapana. Hivi kwa nini niko hapa? Akaanza kutafakari. Akasema no, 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 no. Ngoja. Akaketi chini akaanza kutafakari. Akaanza kusema Jamani, mpo kweli? Sioni maua. Au mnatafakari? Haya, tafakarini. Akasema kule nyumbani kwa baba yangu kuna watumishi wanakula vizuri, mimi natesekaje huku? Akagundua, jamani, nimekosa mimi. Jamani, nimemkosea baba yangu, nimemkosea na Mungu wangu. Sasa ngoja kwanza, nitarudi nitamwambia babangu nimekosa na nimemkosea Mungu wangu, naomba unisamehe, nipokee tu niwe miongoni mwa watumishi wako. Mimi we babake akampokea kwa shangwe na najua mnajua. Pointi yangu ya msingi ni hapa. Ulishawahi kukaa na kutafakari, hivi kitu ambacho leo kinanitesa mimi ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinanitesa? Unaamka usiku, unatafakari, unaandika, hivi ni kitu gani? Pesa ni nini? Pesa ni nini? Pesa ni nini? Sifa zake nini? Sifa zake ni nini? Siku mimi nimepata muda wa kutafakari na nikajua pesa ni kitu gani. Pesa imekujaje? Sikiliza nikupe story kidogo. Pesa imevalishwa kitu. Asili ya pesa ni kama vitu vingine, isipokuwa ikavalishwa kitu. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaishi kwa kubadilishana vitu, tunaita barter trade, wote wengi ambao tumepitia kwenye history. Sasa unaleta ng'ombe na kupa mbuzi, sukari unapewa chumvi. Ikaja kutokea baadaye sasa, mbona mi kitu nachokitaka huyu ananipa kitu ambacho sioni kama kinafanana, kwa hiyo ikawa inachanganya. Ilivyoanza kuchanganya, yani mimi na ng'ombe, wewe unanipa mbuzi. Ho? Au wakati mwingine mimi nachokitaka wewe hauna. Sasa nakosa kupata nachokitaka kwa sababu ya wakakaa chini wakakubaliana tutumie chombo gani kwa ajili ya mbadilishano au kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea. Ndipo pesa ikachaguliwa. Ikatakiwa sasa pesa iwe sehemu ya mbadilishano. Kwa hiyo pesa ilivalishwa vazi. Naomba nirudie. Pesa ilivalishwa vazi.
Sasa pesa ni kitu gani? Pesa inafanya kazi na thamani. Pesa inafanya kazi na value. Hivi najitahidi kukufundisha au ndio nimepotea tena? Manake pesa imevalishwa kitu kinachoitwa vazi la thamani. Kwa lugha nyepesi ni nini? Pesa inafanya kazi na thamani. Kwa hiyo sifa ya pesa siku zote ni thamani. Yaani sifa kubwa ya pesa siku zote ni thamani. Kwa imevalishwa vazi la thamani. Thamani ni umuhimu. Yaani pesa imevalishwa vazi la umuhimu. Kwa kinapotokea chochote kinachofanana fanana na umuhimu, yaani kinapotokea kitu chochote kinafanana fanana na umaana maana, pesa inahusika. Pesa si chochote isipokuwa ilivalishwa vazi la umuhimu. Sasa basi, katika hili vazi la umuhimu ambalo limevalishwa kwenye pesa, imevalishwa katika maeneo matatu. Namba moja, kumbe sasa pesa ni chombo. Pesa ni chombo. Ukiulizwa pesa ni nini, wewe waambie pesa ni chombo, basi imeisha. Yaani ukiulizwa pesa ni nini, sema tu pesa ni chombo, basi. Money is a tool. Sasa swali litakalokuja ni kama kisu, ni kama nyundo. Nyundo ni chombo. Ni kama kijiko pale nyumbani, kijiko ni chombo. Swali litakaloongezeka ni chombo cha nini? Kijiko ni chombo cha kulia wali, cha kulia wali. Sasa kisu ni nini? Kisu ni chombo cha kukatia mboga. Pesa ni chombo, lakini ni chombo kinachofanya kazi na thamani. Ukiulizwa pesa ni nini, waambie pesa ni chombo kinachofanya kazi na thamani, basi. Kumbe kama hakuna thamani, hakuna haki ya kupata pesa. Kabla ya hapo, ni chombo kinachofanya kazi na thamani kivipi? Sehemu tatu. Namba moja, ni chombo cha kuhifadhi thamani. Tunaita store of value. Hiyo ni pesa. Namba mbili, pesa ni chombo cha kubadilishana au kubadilishana na thamani. Tunaita nini? Value. Exchange of value. Tunaita exchange of value. Hiyo namba mbili. Namba tatu, pesa ni chombo cha kuhifadhi. No, samani, kupima thamani. Pesa ni chombo cha kupima thamani. Tunaita unit of value. Wow. Matajiri wana focus kujua sifa na tabia za pesa. Sifa yao kubwa ndio hiyo, thamani. Kitendo cha kujua hayo yote, wanachofanya matajiri, wanajua pesa inafanya kazi na thamani. Aha. Sasa nikitaka kupata pesa nafanyaje? Au ili pesa ije kwangu sasa kama Ahazi, natakiwa nifanye nini? Pesa inapatikana hivi. Pesa inapatikana kama zawadi au malipo ya kutatua tatizo. Pesa inapatikana kama zawadi au malipo ya kutatua tatizo. Kule kutatua tatizo unakuwa umetengeneza value, umetengeneza thamani. Ile thamani uliyoitengeneza au uliyosababisha ndio inakupa uhalali wa wewe kulipwa pesa. Kumbe manake hakuna haki ya kulipwa pesa kama hujazalisha thamani. Yote ambayo tulikuwa tunakufundisha toka tumeanza somo, tulikuwa tunakuonyesha ya kwamba mradi wa kuku upo miaka na miaka, lakini tofauti ya mradi huu na tofauti ya wewe sasa unataka uwe wa namna gani Na wale watu ambao kipindi hicho walikuwepo, mabibi na mababu, ni kwamba wewe unawezaje kuleta thamani katika jamii kwa watu kupitia mradi wa kuku. Sasa ili ulete thamani, manake thamani imejificha kwenye changamoto. Ukiweza kutatua zile changamoto, ndio tumeziita maadui. Wale ni maadui wanazuia. Sasa ukifumbua yule adui, ukaleta majibu ya yule adui, umetengeneza thamani. Ukishatengeneza thamani, una haki ya kulipwa. Jamani, nione maua basi. Nanyi vipi? Sikiliza. Tofauti ya maskini na tajiri ni nini? Maskini anatafuta matokeo. Yaani manake analazimisha pesa ije. Tajiri hatafuti matokeo. Matokeo yanamfuata kwa sababu pesa inatii sheria ya mvuto wa thamani. Pesa inatii sheria ya mvuto wa thamani. Sasa basi, ndio sababu matajiri wanaendelea kuwa matajiri na maskini wanaendelea kuwa maskini. Wakati maskini wanakimbizana na pesa, matajiri wamekaa ndani, wanajifunza, wanatengeneza thamani, pesa zinawafuata. Wakati maskini wanakimbizana. Unamwambia mtu, vipi aisee? Mbona sasa hutoi muda kwa ajili ya kujifunza? Niko busy sana na biashara, niko busy sana kazi. Ha. Aliyekwambia kuwa busy ndio kupata pesa ni nani? Kuwa busy si sawa na kuwa productive. Unaweza kuwa busy, una shughuli ya kufanya. Sasa angalia kitu kingine cha msingi nataka utoke nacho very serious. Nilizungumzia kidogo kwenye masomo yaliyopita. Maskini anatafuta shughuli ya kufanya. Ndio maana anaitwa mpambanaji. Jamani mpambanaji, jamani mpambanaji, jamani anapambana huyu. Oho. Anapambana manake yuko busy. Tajiri hatafuti shughuli ya kufanya. Tajiri anatafuta uwezo wa kuzalisha. Kwa sababu mwisho wa siku thamani inaonekana kwenye uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo tajiri anajua kwamba kujifunza, kupata taarifa sahihi ni moja kati ya kazi inayotakiwa kuifanya. Yaani kupata taarifa sahihi ni moja kati ya sehemu ya biashara. Maskini anajua kwamba kupata taarifa sahihi ni kupoteza muda. Kwa hiyo yeye anajua kufanya kazi ndio kazi. Ndio maana gepu kati ya matajiri na maskini linazidi kuwa kubwa, kwa sababu maskini atazaa mtoto atamwambukiza umaskini, naye atazaa mtoto atamwambukiza umaskini, naye atazaa mtoto wataambukiza umaskini. Tajiri atazaa kitoto, atakiambia sikiliza, haya na haya ndio kufundisha. Ndio maana utajiri haufundishwagi public. Ni mimi tu nafundisha public kwa sababu nimetumwa na Mungu nikusaidie hapo ulipo. Utajiri huwa haufundishi public. Usipokuwa na neema ya Mungu, haya masomo huwezi kufundisha kwa watu hadharani. Sio rahisi. Sikiliza, tuachane na hayo mambo. Ni hivi, tajiri anafundisha mtoto wake utajiri. Anambia sikiliza, maisha yanaenda hivi. Nenda shuleni kajue kusoma, kuandika na kuhesabu basi. Ukishajua kusoma, kuandika na kuhesabu, yaliyobakia ni haya hapo. Tajiri anafundisha mtoto wake shortcut za mafanikio. Maskini anafundisha mtoto wake mzunguko wa umaskini. Anamwambia maisha lazima upambane, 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 upambane. Kuna kitabu. Vitabu vya nini bwana, tunachelewa bwana. Time is money. Manangu ni nini yote nayokuambia? Nimetumia nguvu, nimetumia muda kukuelewesha, kukufundisha, kukupa picha. Hakuna cha maana nitakuwa nimefanya ikiwa hautaelewa nachokiambia nakwambia sasa hivi. Hakuna cha maana nitakuwa nimefanya kama usipotoka hapo ulipo ukachukua hatua. Hakuna sababu ya kufikiri kuna kitu sijakufundisha kama nilichokufundisha huwezi kuchukua hatua. Never. Nini maana ya taarifa sahihi? Ni maarifa au uelewa unaokuwezesha Andika hiyo point. Nini maana ya taarifa sahihi? Ni maarifa au uelewa, ni maarifa au uelewa unaokuwezesha kufanya nini? Inategemea unataka kufanya nini. Namba moja, labda kuanza ulipo. Labda kuanza ulipo. Ukiona unakwama kuanza, si kwamba haiwezekani, ni kwa sababu huna ufahamu. Chochote kikubwa unachokiona leo kilianzia mahali. Manake kuna kitu umefichwa, na ndio maana huwezi kuanza. Unasema kesho nitafanya, kesho ngoja nijipange, mambo yakae sawa. Ningekuwa nawafundisha mambo ya ulimwengu wa roho, ningekupatia siri moja kwamba hapo ulipo ni roho inakuvuta uendelee kubaki. Kwa sababu ngoja niwaambieni siri moja. Kinachotawala wewe ulivyo leo ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni nguvu zinazokuvuta au zinazokupush uende mbele. Tajiri nyuma yake ana kitu kinachompusha achukue hatua. Maskini nyuma yake ana nguvu zinazomrudisha nyuma. Kwa sababu mwisho wa siku ulimwengu wa Mungu ni ulimwengu wa matokeo ya kufanya vitu vitokee. Ulimwengu wa kipepo ni ulimwengu wa kuzuia uendelee kuonekana duni. Hata ukipata ni vya muda mfupi na vinapotea, vinaua watoto, vinapoteza kila kitu. Hiyo ndio tofauti. Taarifa sahihi, labda kwanza ulipo. Kingine, labda kutumia ulichonacho. Namba mbili, kutumia ulichonacho. Taarifa sahihi zinakuwezesha kutumia ulichonacho, kwamba hicho ulichonacho kinafaa kuanza. Mpaka inafika nawaambia, sikilizeni, tunataka tuamue kuwa serious. Ingia kwenye pro wa 1 2 3. Yaani ni hekima napata ya kwamba huyu mtu no matter what aanze mkakati wa kuhakikisha tunasonga mbele. Sasa mheshimiwa, kinachokukuta ni changamoto. Namba tatu, kupunguza hasara. Kupunguza hasara. Taarifa sahihi zinakusaidia kupunguza hasara. Namba nne, zinakusaidia kuongeza faida. Kuongeza faida. Sasa jiulize, una taarifa sahihi katika eneo ulilopo? Taarifa sahihi zinakusaidia kuendeleza ulipokwama. Kuendeleza ulipokwama. Kuna mahali umekwama. Kama kuna mahali umekwama, umekosa taarifa. Yaani kama kuna mahali umekwama, umekosa taarifa. Basi. Wala hata uhitaji kujitetea. Ah, unajua nini? Umekosa taarifa sahihi. Sasa kuna swala msingi ambalo unaweza kujiuliza. Sasa taarifa gani zinakufaa? Taarifa gani zinakufaa sasa hivi? Inategemea. Ikiwa pesa ina mahusiano na taarifa ulizo nazo, ikiwa pesa ina mahusiano na taarifa ulizo nazo, sasa unajuaje kama umekosa taarifa gani? Hiyo ndio pointi ya msingi. Kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kupata majibu ya kile tunachokitafuta. Ikiwa pesa ina mahusiano na taarifa, sasa najuaje nimekosa taarifa gani? Najuaje nimekosa taarifa gani? Haya, ngoja nikuoneshe kitu kimoja hapa. Ndugu yangu, iko hivi. Kama unahangaika kupata milioni 1, yaani unapata kati ya 0 mpaka 900,000, lakini maana 200,000, maana 300,000, maana huna hela, lakini haizidi milioni. Wewe unahitaji taarifa za formula. Unahitaji taarifa za kuboresha au kupata cha kufanya. Formula maana yake ni kanuni. Unahitaji taarifa za kupata cha kufanya au kuboresha cha kufanya. Kama unahangaika hauvuki milioni 3, yaani huvuki milioni 3, unapata kati ya milioni 1 mpaka milioni 3 hapa katikati, hauvuki. Wewe Pesa ambayo inaanzia milioni 1 huwezi ukaipata kwa bahati. Nikisema pesa inaanzia milioni 1, maanake ni pesa ambayo inadumu. Sio leo mpata 800,000, kesho milioni, kwa mwaka mpata milioni mara mbili. Nazungumzia una uhakika kupata milioni kwa mwezi, lakini ni kati ya milioni 1 mpaka milioni 3, haizidi milioni 3. Unakosa taarifa, unazihitaji taarifa za nidhamu. Huna shida ya formula, tayari unajua cha kufanya, ila sasa hauvuki hapa. Kumbuka tunapozungumzia milioni 3 ku maintain, tunazungumzia 100,000 kwa siku, na hii ni faida, sio mapato. Maanake wewe una shida ya discipline, una shida ya nidhamu. Maanake point ya msingi ni hivi, maanake hapa tunazungumzia kupata 100,000 kwa siku kama faida. Sasa jikague. Namba tatu, kama unahangaika kuvuka milioni 7, yaani unapata kati ya milioni 5, milioni 4, no, milioni 5 mpaka milioni 7 hauvuki. Sometimes milioni 4 na milioni 3 zinafanana. Kuna pesa ambayo haifanani, yaani milioni 5 na milioni 4 au milioni 3 hazifanani. Kati ya milioni 5 mpaka milioni 7 huwezi kuvuka hapo, yaani uvuki 10 million. Una shuti la milioni 8 unarudi 7 5, lakini ushuki milioni 5. Wewe una tatizo la mfumo. Niambie mko wapi jamani? Niambie kwenye comment mko kwenye wapi, ili nijue nawasaidiaje, maana si nikapa dozi na wazidi umri. Tunaposema mfumo manake nini? Ili uvuke, wewe tayari una forma inafanya kazi, una nidhamu. Sasa unahangaika kutengeneza biashara ambayo ina mifumo. Nikisema mifumo manake nini? Mifumo inazungumzia vitu viwili, team and technology. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Team and technology manake ni kwamba unahitaji watu kufanya nao kazi na unahitaji kufanya hapa, tunazungumzia unatakiwa udevelop kitu kinaitwa leadership skills. Leadership skills. Unatakiwa utafute ujuzi wa kiuongozi. Hapa inabidi udevelop kitu kinaitwa tabia, character. Hapa inabidi udevelop tabia. Hapa unamhitaji, hapa juu unahitaji kupata mentor. Hapa juu. Hapa unamhitaji zaidi coach. Hapa unamhitaji zaidi mentor, sio coach. Umeona tofauti? Sikiliza, hapa juu unamhitaji zaidi mentor kwa sababu wewe tatizo sio discipline. Wewe tatizo ni formula, na formula inatengenezwa na kitu kinaitwa skills. Skills maana yake ni ujuzi. Wewe unamhitaji zaidi mentor. Ukisha qualify kwa mentor, unatakiwa uhame sasa uende kwa coach. Coach maana yake kazi yake ni kukudiscipline, kukutengenezea nidhamu, kuhakikisha kwamba anakupa mikakati ya kukupush. Ukishakuwa na nidhamu hapa, coach sio kivyo tena, unatakiwa urudi tena kwa mentor. Mentor atakusaidia sasa kutengeneza skill ya team leadership na kuendelea, lakini utahitaji coach kwa ajili ya kucoach timu yako. Hapo utahitaji mentor na coach. Wewe unamhitaji mentor, coach inahitajika timu yako, kwa sababu lazima sasa wewe kama leader lazima upate timu ya watu ambao wana discipline ili waweze kuachieve goals ambazo umeziweka kwenye kampuni. Najua ni elimu ya kiwango cha juu kidogo, lakini sio ambayo ukidokoa dokoa. Nguvu ya taarifa ni nini? Nguvu ya taarifa. Tunajuaje kwamba taarifa zako zina nguvu? Nguvu ya taarifa inaonekana kwenye maamuzi. Nguvu ya taarifa inaonekana kwenye kufikiri na maamuzi unayotoa. Kila maamuzi uliyowahi kuyafanya inatokana na taarifa ulizowahi kuwa nazo. Fikiri mtu anasikia story kwenye gari kwamba kuku wanalipa. Anasema wow, kumbe wanalipa. Anaenda nyumbani, anakaa, baada ya muda anavunja kikoba, anachukua pesa kina mgongo, anakopa labda ni kazini kwao, anaingia kwenye mradi wa kuku, anaweka pesa ya kutosha, ananunua vifaranga 300 mpaka 400. Baada ya muda anapumulia mashine.
Swali linakuja, anapumulia mashine, tatizo ni nini? Tatizo, chanzo cha maamuzi kimetokana na taarifa alizopata. Kwa sababu gani? Chanzo cha maamuzi ambacho ni taarifa, ukikwama unabidi urudi kwenye chanzo. Kama Ahazi ndio amekufundisha biashara unayofanya, ukikwama kamuulize. Kama umesoma kitabu ukapata idea, ukikwama rudi kwenye kitabu. Chanzo cha taarifa ndio kinakusaidia kitu kinaitwa continuation, kinakusaidia mwendelezo. Sasa kama mfumo wa chanzo chako cha taarifa hakikuwa strong, chanzo chako cha taarifa hakikuwa imara, lazima upotee. Ndio maana tunasema hivi, kuna makundi matatu yanayotupatia taarifa. Kuna makundi matatu yanayotupatia taarifa. Kumbuka tunazungumzia somo linasema taarifa sahihi. Ukitoa kwenye hili somo unachagua uendelee kuwa maskini au uendelee kuwa tajiri, kwa sababu unafundisha somo ambalo ni la level ya juu kidogo kwa sababu ya title tulionayo. Kuna makundi matatu ya taarifa. Tofauti kati ya tajiri na maskini kwenye taarifa ni ulinzi waliojiwekea. Iko hivi, kuna mahali imeandikwa, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maanake ni hii hapa. Taarifa zinaingia kupitia milango ya fahamu. Itaingia kupitia jinsi unavyoona, unavyosikia, vyovyote vile zitaingia. Sasa angalia kinachotokea. Tajiri anachunga sana kitu gani anakiangalia, kitu gani anakisikiliza. Maskini ameachia moyo wake wazi. Matajiri huwa hawaangalii TV, huwa wanaangalia TV kwa utaratibu. Kuna siku nimewahi kushare kwenye mtandao kwamba hawaangalii TV, kuna mmoja akaja na comment zake za ajabu ajabu. Matajiri huwa hawaangalii TV. Matajiri wako busy kutengeneza news. Kuna watu aina mbili duniani, kuna news makers na news watchers. Tajiri anapambana kutengeneza news, maskini anapambana kuzitafuta news. Kazi ya tajiri ni kutengeneza headlines. Kazi ya maskini ni kufuatilia headlines. Kazi ya tajiri ni kusababisha matokeo. Kazi ya maskini ni kutumia matokeo anayoyapata. Kama tajiri atafuatilia news, anafuatilia kwa utaratibu. Wana watu wanaitwa watchdog. Kuna watu wameajiriwa kwa ajili ya kuwapelekea matajiri taarifa, sio matajiri wao exposed kwenye news. Wanaitwa watchdog. Watchdog kazi yao ni kwamba anapeleleza kwenye mtandao kitu gani cha maana kinachoweza kikambenefit tajiri. Akienda kumpelekea na dakika zake 15, sikiliza tajiri, leo kwenye mtandao kuna 1 2 3, hiki tunaona kama kinaweza ka-affect biashara yetu, hiki kinaweza kina 1 2 3. Hii ni trend ambayo itatusaidia kwenye biashara, hii haina maana. Umeshamaliza? Ndio. Nenda. Simple. Maana yake nini? Ni hivi. Usipochunga vitu unavyoviangalia, vitu unavyovisikia, vina affect moyo wako. Kwa nikufundisha psychology moja hapa itakusaidia. Mwanadamu anaathirika na taarifa kwa njia mbili. Njia ya kwanza inaitwa volume. Njia ya pili inaitwa intensity. Ehe, kazi ipo. Ni hivi. Hivi ndio vitu vitakavyoathiri mwanadamu. Sasa we jinsi ulivyo, una vitu viwili. Una mind ambayo ni akili, Naomba niandike akili hapa. Alafu una heart ambayo unaita moyo. Kwa level ya nursery, na kufunza kwa level ya nursery ili uweze kuelewa nataka kuzungumza, lakini kuna deep zaidi. Volume manake nini? Ni taarifa zinazojirudia rudia, unazisikia mara kwa mara, mara kwa mara, hazina nguvu, lakini unazisikia mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa mfano, familia za kimaskini ziko hivi. Au unajua pesa ni ngumu, pesa ni shetani kabisa, pesa sio nini. Sasa amesema ni shetani, alafu anaenda kuzitafuta. Huwezi ukapata kitu unachokichukia. Ah, unajua ukiwa tajiri, sijui tajiri ni mbahili, sijui apendi watu, sijui nini. Sasa angalia kinachotokea. Hizi taarifa hazina nguvu sana, lakini zinapata nguvu pale zinapokuja mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Hii inaitwa volume. Cha pili kinacho affect akili na moyo kinaitwa intensity. Intensity maana yake nini? Ni taarifa uliyoipokea kwa hisia. Naomba nirudie. Hii ni wingi, inaitwa volume. Intensity ni taarifa uliyoipokea kwa hisia. Kwa mfano, mtoto mdogo wakati anaona kinachoendelea kwenye familia, anaona anajifunza, anaona anajifunza, anajifunza. Lakini angalia siku moja akigusa tu kitu cha moto, shwa! Ile taarifa imeingia kwa hisia ile, hatarudia tena mara ya pili. Yaani imeshamwambia, yani ameshajua kwamba hii haifai. Kwa mtu mzima iko hivi. Sasa angalia mechanism iko hivi. Wewe ulivyo leo una kitu kinaitwa identity. Identity ni utambulisho ambao umeukubali. Mimi ninachofanya sasa hivi na kutengenezea utambulisho wa utajiri. Inanichukua muda labda kukusaidia. Kwa sababu gani? Huenda umenisikiliza mara chache, kwa maana yake volume haijatosha. Ndio maana uchukue hatua. Sasa inatokea hivi. Angalia. Identity ni imani kali. Ni utambulisho ambao umeuvaa na ukakubali ukasema mimi ndio huyu. Hiyo ni identity, utambulisho. Kwa mfano, mimi ni muoga. Kwa mfano, mimi ni muoga. Aha, uoga ni utambulisho. Lakini umetokana na taarifa nyingi ambazo umewahi kupitia huko nyuma au umewahi kuzisikia. Intensity ni kupitia. Volume ni kuzisikia. Haya. Kwa nini matajiri wanachunga sana? Kwa nini matajiri wanachunga sana vitu wanavyoviangalia na wanavyovisikia? News, mitandao inaishi kwa kitu kinachoitwa headlines. Inaishi kwa kitu kinaitwa algorithm. Inaishi kwa kitu kinaitwa traffic. Na siku zote kitu negative ndicho kinachotembea sana. Kwa nini kinatembea sana? Kwa sababu negative huwa haipiti kwenye akili. Inatakiwa utaratibu uko hivi. Ukisikia kitu kinaletwa kwenye akili, kikiletwa kwenye akili kinafanyiwa kitu kinaitwa processing. Processing ni mchakato wa kusema ndio au hapana. Kikikubalika ndio kinapelekwa kwenye moyo, ndio unakiamini. Angalia maajabu sasa ya negative. Maajabu ya taarifa ambayo ni intensity, ambayo ni ya hisia. Umeona, umeenda kwenye gazeti ukaona mtu kapigwa panga. Au kuna ile hali unaambiwa hii taarifa itakayokuja itatisha kidogo. Unajiandaa kisaikolojia. Unashangaa jamaa kaungua moto. Au unaenda kwenye magazeti unaambiwa nchi imeuzwa, au unaambiwa dunia imefika mwisho, au sio mtu fulani kapata hiki. Yaani ile headline ya negative. Negative au hisia huwa haipiti kwenye akili, inanyosha moja kwa moja kwenye moyo. Yaani maana yake haijachujwa hiyo, imepitiliza moja kwa moja shwa mpaka mwisho. Ndio maana ukiamka asubuhi na hisia mbaya, umeharibu siku nzima. Kwa sababu huwezi ukasema sasa hivi ngoja nijisikie vizuri. Huwezi ukasema nijisikie vizuri kwa sababu negative information haina utaratibu wa kupita kwenye akili kuchujwa.
Huwezi ukasema sasa ile picha niliyoiona. Angalia kwa mfano, ukiangalia picha inaingia moja kwa moja, wala hitaji wewe uanze kufikiri. Ukifumba tu macho hivi inaonekana yote picha mbaya. Ndio maana watu wenye mafanikio ni wako makini sana kwenye kuchunga taarifa. Linda sana moyo wako, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Manake nini? Usipoulinda unaua maisha yako, ukiulinda unanusuru maisha yako. Maisha yako yamebebwa na taarifa ulizoziamini. Taarifa ulizoziamini ndio zinakupelekea ukachukue hatua ili Mungu aje akubariki, au uache kuchukua hatua ili Mungu akiangalia asione imani, aendelee kukusubiri. Sasa siku zote taarifa hasi kazi yake ni kuparalyze action, ni kufanya hatua ziwe ngumu, kufanya hatua zisichukuliwe. Kwa ndio maana unakuta mwisho wa siku nini? Maisha yanakuwa kama yalivyo. Sioni moto jamani, mpo au ndio mmeniacha? Aise. Haya ndugu zangu, acha tumalize somo nikuache. Sikuchoshe mie. Nisikuchoshe. Nisikuchoshe. Haya, makundi matatu ya taarifa. Tunaposema chunga taarifa, makundi matatu ndio haya hapa. Makundi matatu ya taarifa. Taarifa zote unazozisikia huku duniani zimegawanyika katika makundi matatu tu, wala hata sio mengi. Kundi la kwanza zinaitwa opinions. Opinions. Nitakuelezea maana yake. Wewe andika kama zilivyo, maana yake nimetafuta neno la Kiswahili nimeshindwa kupata. Kundi la pili linaitwa facts. Na kundi la tatu linaitwa truth. Haya ndio makundi yanayoongoza dunia na ndio makundi ambayo news ziko hapo. Fact, opinions maana yake nini? Opinions ni mtazamo au ni hisia, ni mawazo yasiyo na ushahidi. Ni mawazo yasiyo na ushahidi, au tunasema ni mawazo yasiyothibitishwa kwa vipimo. Hii inaita opinions, ni mawazo yasiyo na ushahidi. Yaani mtu amekula vitumbua ameshiba, akaja akasema kuku ni walipi? Thibitisha. Ah, mimi nilifuga nikaweka bati pale likaanguka, mbwa wakaja wakabonyeza vifaranga. So ndio kuku walipi? Opinions zinaweza kutokana na uzoefu wa mtu mmoja, au zinaweza kutokana na kusikia mtu, hisia za watu, maneno ya mitaani. Hiyo ndio opinions. Mtu anasema bustani ni kwa ajili ya watu wa kijijini. Nani ka prove? Hii biashara ni ya bahati. Nani kasema? Yaani ni mawazo yake kwa kula vitumbua, kwa kushiba. Ameamua, amesimama, yani ameinuka tu akasema. Hiyo ni opinions. Chanzo cha taarifa ambazo tunaita opinions ni wapi? Magazeti ya udaku, asilimia kubwa ni mitazamo ili wauze. Watu walioshindwa vijiweni, mtaani, kwenye vituo vya umbea. Hizo zote zinaitwa taarifa ambazo ni za hisia, mawazo, au kwa lugha nyepesi tunasema ni taarifa zisizo na ushahidi wa kivitendo. Hizo zinaitwa opinions. Naomba niondoke hapo. Facts maana yake nini? Fact ni taarifa zilizothibitishwa. Fact ni taarifa zilizothibitishwa. Tunasema fact ni ukweli uliothibitishwa. Sasa kwenye fact ndio kuna kitu kinaitwa principles, Okay, anyway, kuna kitu kinaitwa principles and laws. Japo principle and laws pia zipo kwenye truth, lakini naomba nitakuelewesha kitu utanielewa. Fact ni kanuni na sheria, lakini zimethibitishwa kivitendo na watu zaidi ya mmoja. Kwa maana ipi? Zinaweza kuwa zimethibitishwa kwa namba, kwa takwimu au kwa ushahidi moja kwa moja. Wasomi wanapokuwa wanasoma, kwa mfano ukiwa unasoma degree unasoma facts. Ukiwa unasoma masters unatakiwa umaster zile fact ambazo umesomea. Ukiwa unasoma PhD unatakiwa utuletee research ambayo tunaita fact ambazo wewe umezidiscover. Mtu anayesoma degree anasoma facts, yani anasoma vitu ambavyo ni proven, vitu ambavyo kuna watu waliotangulia wamevithibitisha. Anayesoma masters anasoma jinsi ya kuzimaster zile fact katika vitendo. Tunategemea kwamba aishi yale ambayo ameyasomea kwenye degree. Anayesoma PhD tunaamini kwamba anakuja kutuletea elimu kulingana na alichokiishi kwenye masters. Kwa anatutengenezea kitabu, anatutengenezea ripoti, anatutengenezea documentary, whatever. Maanake nini? Fact ni jambo lililothibitishwa kwa namba, kwa takwimu, kwa ushahidi wa moja kwa moja. Fact inahesabika, inarudiwa, inathibitishwa na watu wengi. Sasa chanzo chake kinaweza kuwa nini? Inaweza kuwa sayansi, inaweza kuwa majaribio, experiment. Watu wamekaa chini wakatengeneza majaribio wakaprove. Fact inaweza ikatoka kwenye takwimu na tafiti. Kuna mtu alitafiti, kuna mtu alikaa akatafiti, tunaita fact. Inawezekana ni vipimo, mizani, labda taasisi imetoa ripoti fulani, zile tunaziita facts. Kwa mfano, kuku anataga mayai kati ya 36 mpaka 60 kwa maana ya kuku asili. Hiyo ni fact. Yaani ni kwamba watu walikaa chini wakatafiti, wakagundua kwamba okay, kuna muda wa kuatamia, kuna muda wa kutaga, kuna muda wa kulea, kuna muda wa kupumzika, ndio maana anataga kati ya mayai 36 mpaka 60. Haya, labda kwa mfano 70% ya gharama za maisha ya mtu kwa siku zinaisha kwenye chakula. Ni watu wamekaa chini wakadodosa, wakaangalia mtu kwa siku anakula kiasi gani, gharama zake zinaishaje, akapata inaitwa fact. Kwa mfano 65% mpaka 75% ya gharama za uendeshaji wa mradi wa kuku ni lishe na chakula. Hiyo ni fact, sio mtu amejisikia amesema, no, iko proven. Yaani watu walikaa chini wakatengeneza data, wakafanya research, wakaja na fact. Naamini nimekuelewesha, umeelewa fact. Sasa kitu gani kingine cha msingi cha kuelewa hapa? Muhimu sana. Swali, fact zinabaki kuwa fact milele? No, hapana. Kwa mfano mimi narudi shule, nilianza kusoma nafikiri miaka kadhaa iliyopita, mwezi wa 10 na join bachelor. Kitu ambacho naenda kusomea ni kitu ambacho nimekuwa na kiishi, lakini kuna research ambayo nataka kuileta nikipinga au nikiboresha fact fulani ambayo nimekuwa nikiiona. Sikiliza vizuri. Fact ni taarifa ambazo watu wamezipima, wamezithibitisha, wakaziruhusu zitumike na watu. Je, zitabaki milele? Hapana, kwa sababu ni watu wamezidesign, wamezitengeneza kwa sababu ya research zao. Unaruhusiwa kuziboresha kwa ushahidi wa kitaalamu. Hiyo ni pointi ya msingi. Sasa basi, kwa mfano, nani aliyesema mwanafunzi akitoka asome kwa madarasa 7? Nani? Kuna mtu alitengeneza hiyo system. Nani alisema mtu akisoma Akifika mpaka miaka ngapi sijui amemaliza, kuna mtu alitengeneza hiyo system. Sasa angalia, unaweza uka challenge fact kwa kuja na utafiti ambao umethibitishwa, maisha yaweze kuendelea. Sasa basi, fact zinaweza kuongezwa, zinaweza kusahihishwa au zinaweza kubadilika kadri ya data mpya zinavyochimbuka. Pointi ya msingi nafikiri ambayo natakiwa ni kuacha nayo hapa ni nini? Swali, je, ina maana kwamba tunafanyaje sasa? Ukitaka kufanikiwa unatakiwa uanzie kwenye fact, sio opinions. Unaanzia wenzako walipoishia, wewe unaendeleza pale. Ndio maana matajiri siku zote wanatafuta data. Kwa sababu gani? Hawataki kuanza sifuri. Wakianza sifuri watachelewa. Kuna wenzako ambao tayari wameshafika mahali fulani, wamekusaidia wewe, anzia pale, songa mbele. Umeshaambiwa kabisa mradi wa kuku na changamoto hizi. Mimi nakumbuka nilikuwa nawaza kwamba hivi huu mradi wa kuku na changamoto gani? Nikisema maadui sita, sijawahi kusoma kwenye kitabu cha mtu. Baada ya kufanya na kufanya na kuona yanajirudia, mimi ndo nikajitengenezea nikaita maadui sita kwenye mradi wa kuku. Sasa ni ile tu kwa sababu hakuna mambo ya kitaalamu kudocument lakini hiki ndio nilichokianzisha mimi. Nikasema kwamba mradi wa kuku na maadui hawa. Kama kuna wengine niambie, lakini uje na data. Mimi na data zangu ambazo nimezitengeneza. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeshatengenezwa na watu. Wewe kazi yako sio kuteseka. Ukiona tunasoma vitabu kwa mfano, unasoma vitabu, umenunua vitabu. Kwa mfano juzi nimenunua kitabu cha AI. Mpaka kitabu pale juu. Sasa manake hii ni teknolojia ipo. Ngoja niwape mfano. Kwa mfano AI imetoka wapi? AI imetoka kwenye Google. Kwenye mfumo wa maisha kuna kitu kinaitwa open research. Google walifanya open research baada ya kuwa wamekusanya data. Hiyo open research ya Google ikawekwa hadharani. Open research maana yake ni mtu anafanya research yake alafu anaiweka hadharani. Mtu mwingine anaruhusiwa kuja kuichukua ile research alafu akaendelea. Maanake ikiwa iko open, mtu yote anaweza kaanzia pale akachukua zile data kaendelea na kaendelea. Kina ChatGPT wakaja wakazitumia zile open research ambazo zilifanyika na Google. Juzi nilikuwa nimeona clip moja ya Larry Page. Nafikiri ilikuwa ni 2007 kitu kama sijui 2007 sijui. Ngoja sina hiyo data vizuri, nitaitafuta afu nitakuja kuambia. Alisema kwamba future itakuwa ya AI. Miaka mingi imepita. Kwa nini? Wao walikuwa wametengeneza, wameanza data, wameweka zile data wakaweka open. Oho, alivyokuja huyu wa ChatGPT akaziendeleza, akaja kutengeneza hiyo nani? Inaitwa hiyo ChatGPT. Ndio wenyewe tena wakaja ndio wakatengeneza ya kwao, hiyo inaitwa sijui ni nini hiyo ambayo inaendana na hiyo ChatGPT. Sasa manake nini? Kuna fact watu wamekaa, wamekusanya data, wameziweka. Wewe leo unataka kuanza mradi wa kuku, unataka kuanza sifuri. Unaanzaje sifuri mheshimiwa? Unaona vitabu kama hivi tunasoma. The AI Driven Leader. Ah, mimi napambana mwenyewe. Unapambana mwenyewe vipi? Kwani sikiliza nikwambie, maisha ni rahisi sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo kwa mfano nikikupa hesabu 2995 mara 2197, nikakwambia zidisha. Wewe ambaye hutaki kutumia fact unafanya hivi, unaanza kuchukua 2995 mara 2197, 2 mara 5 kadhaa, 2 mara 9 kadhaa. Mwenzako anachukua hii 2000 mia ngapi? Anachukua calculator, anabonyeza anabonyeza, akishabonyeza anapata jibu, anakupatia. Tofauti ni nini? Mwenzako ameanzia wenzako walipoishia, kapata jibu, wewe unaendelea kukomaa hapo. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu gani? Unataka kila kitu uanze sifuri. Hebu niambie, mmoja kati ya mtu ambaye amefanya wonders kwenye sayansi anaitwa Isaac Newton. Nafikiri kila mtu anamfahamu, amemsikia. Watu mliosoma physics, zile si law of gravity, si law of emotion, yani ndio kati ya watu ambao wameasisi. Mwanasayansi wa Uingereza mkubwa kabisa. Statement yake moja aliwahi kusema, imagine huyu mwanasayansi wa miaka 1700 na miaka mingi sana, sheria nyingi ambazo zinatumika leo kwenye physics ni moja kati ya watu ambao wamegundua.
Alisema hivi, statement yake moja, anasema, "If I have seen farther, it is by standing on the shoulders of giants." Haya, tuachane Kiingereza, tuende Kiswahili. Kwa Kiswahili ni hivi: kama nimeweza kuona mbali zaidi ni kwa sababu nimesimama juu ya mabega ya majitu. Maana yake nini? Kama mnaniona mimi nina akili kiasi hicho na nimeweza kugundua mambo yote hayo, ni kwa sababu nilisimama kwenye mabega ya majitu mengine nikaona mbali. Alafu wewe leo unasubiria kuanza kila kitu from the scratch. Nasubiri sana. Maana yake nini? Mafanikio makubwa hayaji kwa kupambana peke yako. Unafika mbali kwa sababu kuna watu wakubwa walikuwepo kabla yako. Sasa wewe unaanzia wao walipoishia. Yaani leo nataka kufanya kitu gani wonders? Nataka nifanye mradi wa kuku usimame. Unasema natafuta jamaa ambaye amefanya research kwenye mambo ya kuku, nitasoma data zake zote na mimi nianzie yalipoishia. Ndio maana nini? Kila kizazi kinafanya vizuri kuliko kizazi kilichopita, kwa sababu kile kizazi kinaanza kutumia data za kizazi kilichopita. Ndio maana mtu yoyote anayetunza data, yeyote ambaye ana dokumenti vitu vyake, lazima anafanikiwaga. Kwa nini? Mungu ndiye anamsaidia, sio yeye. Mtu yoyote anayetunza data kwa ajili ya kizazi kijacho lazima afanikiwe. Mungu anaangalia next generation, kwa sababu kila generation inatengeneza kitu ambacho next generation itaanzia pale ulipoishia, itaanzia pale ulipoishia. Wewe na mimi tunafanya. Mungu akusaidie. Jambo la muhimu ni hivi, usianze kujaribu kila kitu kutoka sifuri. Jifunze kwa waliokwisha fanikiwa, tumia mifumo yao iliyothibitishwa, songa mbele. Hapo ndipo unaharakisha mafanikio. Muhimu, fakti hazijali hisia zako, zinaendelea kwa ukweli, hata kama unaamini au uamini, zinaendelea. Simple. Truth, nimalizie. Truth hazihitaji majaribio. Hizi tunaziita ni sheria za uhai. Hizi hazihitaji majaribio rafiki yangu, sheria za uhai. Basi sheria ya uhai tunaita ni kanuni za uhai. Tunasema huu ni ukweli wa mwisho, uhalisia. Truth hazihitaji majaribio, yaani ni uhalisia wa jambo. Hiyo watu wanakubali, wanakataa, dunia imepita, zitaendelea. Tunasema hapa kunaingia vitu kama truth ipo hata kama watu hawakubali. Fact. Sasa angalia, ndio maana nilikuwa napata challenge kidogo ya principle na laws. Fact ni sehemu ya truth, lakini truth sio sehemu ya fact. Watu wanaweza katengeneza fact ikaenda kinyume na truth. Truth itabaki truth hata kama watu wengi wamekubali fact. Kuna statement moja siku moja nilichukia, ikanisaidia nikaanza kujaji vitu katika mfumo wa tofauti. Inasema hivi, ni kitu kibaya sana kujifunza ujinga kwenye mkakati mzuri. Anasema hivi, a key, hii statement inasema hivi jamani, ngoja nikumbuke jamani, nikikumbuka mta enjoy. Kwa nyinyi mnaipenda kujifunza. Hiyo siku nilichukia. Yaani hiyo siku nilisema kuanzia leo naanza kuwaza tofauti. Anasema hivi, a key of success is knowledge. Safi kabisa, naona kama naenda. Haya. A key of knowledge is truth. Yes, nafikiri kitu kama hicho. Ufunguo wa mafanikio ni maarifa. Wengi tumeishia hapo. Angalia maajabu yaliyotokea. Tumeishia hapo kwamba ufunguo wa mafanikio ni maarifa basi. Sasa swali linakuja, mbona watu hawafanikiwi na wana maarifa? Siku hiyo nikashtuka, nikasema mbona kama ukweli? Kwa Sababu unakuta mtu ana maarifa, mbona hafanikiwi? Sasa hii statement ndio ikani a key of knowledge, ufunguo wa haya maarifa, tujue kwamba haya maarifa ni ya kweli, is truth. Hajasema facts, amesema truth. Sasa hapa ndio nikajifunza kwamba kumbe unaweza kujifunza ujinga kwenye mkakati mzuri. Hapa ndio nikaanza kutafakari, yo, sasa mbona kama ufunguo wa mafanikio ni maarifa, mbona watu wengi wana maarifa hawajafanikiwa? Kwa sababu tunaamini kwamba source ya knowledge, chanzo cha maarifa ni shule, labda whatever, lakini shule ndio tunaamini. Sasa nikaona ya maarifa, kuna maarifa ambayo unaweza ukaletewa nyuma yake yana sababu nyingine na ukafundishwa. Nikasema kila kitu nitakipima kwenye truth. Kuna hivi vitabu vingi tunasoma vya motivation na nini. Kuna saa ukisoma unaona hamna kitu hapa. Hapa hamna kitu hapa, hapa, hapa iko sawa. Pima chochote unachojifunza kwenye truth. Haya, truth, mfano wa truth, kuna kitu kinaitwa laws, natural laws, laws of nature. Manake ni sheria za asili, sheria za asili, wanasema sheria za ulimwengu. Kwa mfano kuna kanuni moja ambayo wao wanaitumia inasema cause and effect. Hii ni sheria, utake usitake, chochote unachokitaka kina chanzo na matokeo. Sasa hiyo ni kanuni ambayo ni truth, yaani inaitwa law of cause and effect, kwamba umaskini una chanzo. Yaani umaskini sio bahati mbaya, utajiri sio bahati nasibu. Huu umaskini una chanzo. Hiyo ni kanuni ya uhai, inaitwa kanuni ya truth. Aha, huyu bwana hajawa maskini kwa bahati mbaya, kuna kitu kimesababisha, inaitwa laws, inaitwa cause and effect. Hiyo ni sheria inaitwa law of nature. Lakini pia kuna kitu kinaitwa sheria, kanuni za maadili ya kiroho, wengine wanaita neno la Mungu. Sasa kule kuna kitu kinaitwa seed time and harvest, kwamba Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu atavuna. Basi Mungu alitengeneza kanuni inaitwa isiyokoma, isiyodhihakiwa na isiyobadilika. Kuna mahali anasema hivi, kama leo unaweza ukabadilisha usiku na mchana, basi unaweza ukaipindua hii kanuni ya seed time and harvest. Kama vile ambavyo kuna kaskazi na kusini, kuna majira ya kiangazi na majira ya joto, kuna usiku na mchana, ndivyo ambavyo kanuni ya kupanda, kusubiri na kuvuna isivyokoma. Zinaitwa laws, kanuni za maadili. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndugu yangu, nikukumbushe tu kwamba tunajifunza kitu kinaitwa taarifa sahihi, sawa? Kwa na kuelekeza kwamba tunaposema tunakuandaa kuwa tajiri, hatukuandai kuwa tajiri chokola. Tunakuandaa kuwa tajiri mwenye uelewa kwamba anakuwaje tajiri. Na ndio maana nakueleza yote anayokueleza. Mwisho ni nini? Ni hivi. Katika hizi taarifa zote nilizokutajia, opinions haziwezi kukusaidia popote. Fact zitakusaidia kuanza safari. Sasa uhusiano kati ya fact na truth ukoje? Fact ni ushahidi wa truth, lakini truth sio mateka wa fact. Yaani truth inajitegemea bila kujali fact, ila fact zote huwa zinataka kuprove truth. Ndio maana ukiwa unasoma hivi vitabu vya watu hao wenye mafanikio, wanajaribu kuelezea mambo ambayo ukirudi kwenye mambo ya Mungu unaona mbona kama ni ya Mungu. Unajua wanafanyaje? Wanachofanya, wanajaribu kujiona kama wamedesign kajaribio, lakini fact nyingi zinatoka kwenye truth. Ila truth haitegemei majaribio yenu ya huko mtaani. Truth itabaki kuwa truth, iwe fact imekubali au imekataa. Hiyo ndio pointi ya msingi.
Kwa hiyo truth ndio msingi wa fact zote. Jamani, nikiwa natumia neno fact na truth, naamini nimeshatafsiri mwanzo kwamba ni kitu gani. Kwa nikiwa natumia maneno najua unanielewa. Haya. Kitu cha muhimu, ukipuuza truth, fact zitakusaidia kwa muda mfupi, lakini mfumo utaanguka. Kwa mfano, truth inasema ukitaka kufanikiwa, kuna principle moja inaitwa kwenye laws of nature wanaita golden seed. Inaitwa, wanaitaje jamani? Inaitwa golden law. Golden law inasema hivi, chochote ambacho unataka watu wakufanyie, wafanyie wao kwanza. Kitu ambacho kwenye fact wametumia golden rule. Nimekwambia fact zote zinatoka kwenye truth. Ila truth hata isiposapotiwa na fact haina, yani yenyewe inajitegemea. Wakati kwenye truth inasema ni kanuni ya upendo. Inasema hivi, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Yaani mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Hiyo ni kanuni. Asangalia kanuni ilivyo. Wakati kwenye fact kuna fact ambayo inasema kuna fact inasema hivi, nilishare kwenye mtandao kwamba chanzo cha umaskini ni ubinafsi. Ile ni principle ambayo mimi nilitoa kwenye truth. Sasa ikapingana na fact, kwa maana ya kwamba ukiwa mkarimu sana hutafanikiwa. Si kama nielewa ninachokiongea. Kuna truth, kuna fact ambazo sasa watu wamezidesign kwamba sasa ukiwa mtu mkarimu sana hutafanikiwa. Aha. So principle unafanyaje? Nakuwa nabana vitu. Sikiliza sangio kilichotokea. Utabana vitu, utafanikiwa kwa kiasi fulani, ila hautakuwa balance. Fact inaamini kwamba kufanikiwa ni kuwa na vitu. Truth inabaki truth kwamba mafanikio ni ukamilifu wa maisha ya mwanadamu: afya, furaha, amani na pechepeche. Kwa sababu truth inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi na huzuni nayo. Hiyo ni truth. Aha, kumbe kuna utajiri unatoka kwenye truth, lakini huu utajiri unatoka kwenye truth unatoka kwenye kitu kinaitwa blessing. Baraka ni nini? Baraka ni maneno mazuri, ni heri inayokuja kama matokeo ya wewe kuishi kile Mungu anataka uishi. Yaani umeaffect maisha ya watu wengine. Anasema amsaidiaye maskini amkopesha Bwana. Kwa mfano mimi, kama wewe huwezi kunilipa mimi, maanake mimi nakuhesabu wewe ni maskini. Naenda kumdai Mungu, namwambia sikiliza. Sikiliza Mungu, umesema nikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako nipate. Anasema sasa mbona mimi kila siku nafundisha watu wako alafu vipi tena? Ambia okay sawa nimekusikia. Anatafuta mtu ananiletea pesa kwa mfumo ambao, yani kuna biashara unafanya biashara, unashangaa mtu anakulipa pesa alafu hahitaji hicho kitu. Au amelipa alafu atakuja kutumia labda mwakani au mwaka kesho kutwa, lakini wewe kuna uhitaji wa sasa hivi. Sasa anasema amkopeshaye maskini, amhurumiaye maskini amkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Hiyo ni truth. Fact unaweza ukaitumia ukapata pesa, alafu angalia pesa zinakuwa hazina baraka, ukairudisha ile pesa tena kwa magonjwa au ukafika tu sehemu ukakutana na janga, kwa ile pesa ikarudi yote. Sasa ukifocus sana na fact, kuna mazingira itafika utakuta mbona kama vitu vinakuwa vikavu sana. Yaani unakuta mbona kama ukitaka kujua kama unaishi kwa truth, yani balance ya fact na truth iko sawa, unakuwa na peace, unakuwa na amani, unakuwa na utoshelevu. Ndio ile kwamba anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi na huzuni nayo. Mwisho ni nini? Tatizo la dunia ya leo, watu wanataka facts bila truth, wanataka data bila maadili, kwa sababu maadili ni sheria ya truth. Wanataka faida bila kanuni.
Anataka apate leo leo. Matokeo yake biashara inaanguka, afya inaharibika na jamii inachanganyikiwa. Ndugu yangu, naomba nifikie hapo. Naomba nikuulize swali moja ambalo nataka kujifanyia tathmini. Vipi kuhusu maisha yako leo kwa sasa? Ukipiga hesabu maisha yako jinsi yalivyo, unaona kitu gani? Maisha yako halisi ni yepi? Yaani nataka ukae chini kwa kama dakika 30 tu au lisali moja ukiweza. Tafakari maisha yako halisi jinsi yalivyo. Halafu jiulize maswali kwamba kwa nini umefuatilia hii program. Halafu ukiweza kaa na Mungu wako, alafu chukua hatua. Mabadiliko ya kweli yanaanza kwenye ufahamu, sio hasira ya maisha. Inaweza kuwa kwamba umepitia machungu mengi, umepitia majuto mengi, umepitia yani mambo mengi ambayo yana msukosuko, ukawa na guilt. Yaani umeyapania maisha, yani mimi lazima. No. Vitu haviendi hivyo. Maisha hayapambaniwi kwa hasira wala kwa hisia, yanapambaniwa kwa ufahamu. To be honest, hii program si ya kufundisha kwa hisia, nimekufundisha kwa ufahamu. Yaani hii program lengo langu ilikuwa ni kukusuka uwe mtu halisi, sio uwe mtu wa kushawishiwa. Unajua, no, mimi sijaitwa hivyo. Mimi kazi nafanya ni Mungu amenituma. Sasa basi, mabadiliko ya kweli hayahitaji kelele, yanahitaji strategy, quietness. Strategy ni mikakati, quietness ni utulivu, akili iliyotulia inayoangalia kwamba okay, mimi nimekuwaje kwa miaka 5 iliyopita, miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita, nilipofikia mpaka sasa hivi, mbona naona nimepambana sana lakini vitu haviendi. Kwa nini Mungu amenipa nafasi ya kupata hii program? Nahisi kuna kitu cha kufanya. Umepata huu mwongozo wa kubadili maisha yako, angalau kuna sehemu umepata ya kuanzia. Kuna mtu ambaye anasikia hii program, sio kwamba ndio maisha yake kwenye mambo ya mradi wa kuku na bustani, no, lakini ni daraja la kumsaidia afikie sehemu fulani. Huwezi ukakutana na watu sahihi kama hujaanza hatua. Huwezi ukakutana na Mungu. Daudi alikuwa anachunga mbuzi, alikuwa anachunga kondoo, lakini destiny ya Mungu kwa Daudi ilikuwa kuwa mfalme wa Israeli. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, akaenda utumwani, akafungwa gerezani. Yote yalikuwa ni mapito, lakini Mungu alimkusudia aje ainusuru dunia na njaa, kwa sababu neno linasema Yusufu alikuwa mfalme wa Misri, lakini dunia nzima ilipata njaa. Ina maana Mungu alijua kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Yusufu atakuwa balozi wangu duniani, aje na formula ambayo nimemwekea ndani yake ya kuisaidia dunia nzima isife na njaa, kwa sababu mwisho wa siku asingekuwepo Yusufu, maana yake Mungu angeanza upya kuumba dunia. Hivi unaamini kwamba wewe vyovyote ulivyopitia, majanga uliyopitia, Mungu ana sababu na wewe kwa nini umepitia katika hali ulionayo. Ana sababu na wewe kwa nini umekutana na hii program. Mwisho wa siku, mimi hata niseme mambo gani, hata nikufundisha miaka 3, mwaka mmoja, kinachobaki ni wewe kusema ndio au hapana. Kwa maana ya kwamba inategemea sasa na kile sababu ya nini umefuatilia hii program. Mwenzako, najua unaweza ukaendelea kutufuatilia katika mambo mengi tunayofanya kwenye mitandao, tukaonana na vyovyote vile, lakini kulingana na programu hii ninaamini nimefikia level ambayo hata nikikuonesha mambo mengine mengi nafikiri nitakuwa nafanya kazi ile ile tu. Lakini naomba nifikie hapa programu yetu ya jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, ambao ni kazi yangu nilikuwa na kuonesha vitu viwili. Unawezaje kutoka hapo ulipo? Nimekupa kitu kinaitwa knowledge, mwanga, kwamba inawezekana. Sasa kazi yako wewe ambao nakualika tena tuendelee, ni kukuonesha sasa Tunachukuaje hatua? Mimi niko tayari kukushika mkono, niko tayari mimi na timu yangu sisi kuwa mentors wako, kuwa coach wako na kuwa role model wako, ili tukusaidie kukushape kwa yule mtu ambaye Mungu amekuumba, amekuumbia hicho cha ndani yako, kumfanya afikie mahali anaitwa mteja. So nakukaribisha rasmi kwenye programu yetu ya Kukuchumi Support, Profitable Garden Support, Back Gardening Support na Rich Home Garden Support. Inategemea wewe unataka kuanza na programu gani. Jambo la kufanya, kama uko interested kuingia kwenye programu yetu, andika neno offer kwenda kwenye 0761 825 808. Kama ulishapitia hii offer na ulipitwa na ofa iliyokuwa imetolewa, tuliruhusu tena ofa. Sasa pitia ile, chukua hatua, pitia, chukua hatua. Ninaamini kabisa wewe, tukishirikiana, tunakwenda kuisaidia hii dunia itoke mahali tulipo. Kuna kitu kikubwa ndani yako, Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Jambo la msingi, simama. Nimekuja kugundua kwamba ndani ya mwanadamu kuna mbegu ya ukuu, ila inahitaji kumwagiliwa ili itoke. Inamwagiliwaje? Inamwagiliwa kwa taarifa, inamwagiliwa kwa maneno, inamwagiliwa kwa kutiwa moyo, inamwagiliwa kupitia watu ambao tayari Mungu amewaweka wametangulia mbele kidogo. Nikukaribishe sana sana katika programu yetu, ninaamini utaenjoy. Wale ambao tulikuwa tumesema tutakuwa na PDF 5, PDF ya kesho itaingizwa kwenye zile PDF zenu, yani PDF ya somo la moduli ya 5 itaingizwa kwenye yale masomo yenu, kwa sababu ni moduli ambayo inaelezea biashara 20 zilizopo kwenye mradi wa kuku. Sasa kulingana na maelekezo niliyopewa na Mungu, mimi nafikiri nitafikia hapa kwa programu hii. Then kwa programu zingine zinazofuata zinazoendelea, tutakutana kwenye hii program ambayo sasa ni ya wale wanafunzi wangu serious ambao wanataka kushika mkono hatua kwa hatua mpaka tuweze kufanikiwa. Mimi nikuache na statement moja inasema hivi. You cannot change the past, but the present and the future are in your control. Huwezi kubadili wakati uliopita. Umepitia majanga mengi sana, umepata hasara, umepata majuto, manunguniko, huwezi kuubadili. Lakini wakati uliopo na ujao upo kwenye mkono wako. Ni wewe kuamua kusema enough is enough, na chukua hatua na songa mbele. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Tutakutana katika program zingine.